Lakini pia kuna bahati za Mungu, mtu anaweza hata akafanikiwa na miaka 70, 80, 90 na kuendelea.
Ndio nilikuwa nataka nikuulize, kuna pressure sana ya vijana wanasema kijana ukifika miaka kuanzia 29, 30 pale ukiwa na nyumba na gari, inatengeneza pressure sana kwa vijana mpaka inapelekea vijana kuingia mpaka kufanya vitu ambavyo pengine sio sahihi. Kwa mtu ambaye ukimsikia anashauri hivyo vijana kwamba unataka ukifika miaka 30 uwe na gari na nyumba, nini ambacho unaweza kumshauri?
Kwanza mimi nasema tu kweli, hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Maisha ni kupambana na kustruggle kweli kweli. Mimi na miaka 9, wewe unaenda wa 10 kwenye hii biashara, lakini kuna watu hawanijui. Melei ndio na biashara nyingi, lakini kuna watu bado hawamjui. Na watu wengi mashuhuri wana biashara nyingi na wanafanya vizuri, lakini bado kuna watu hawajui. Yes, kwa hiyo vijana wasitafute fame. Waangalie maisha yao na wazingatie sana future. Kwa sababu mwisho wa siku ujana unapita. Ujana unapita afu maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mtu anaweza akajikuta ameingia kwenye maybe tabia ambazo zinahatarisha maisha yake au uhai wake na nini, vikamsababisha akapoteza maisha na akaacha wanaomtegemea.
Kwa hiyo umri sio chanzo kabisa.
Umri sio chanzo kabisa, lakini pia watu wasitamani maendeleo ya watu. Watu wajue wana struggle namna gani kupata hivyo vitu. Hawajui watu wanaingia kwenye mkataba namna gani kupata hivyo vitu. Lakini pia hawajui watu wanatoil kiasi gani kupata hivyo vitu. Wanasema hivi, kwa mtu ambaye anajua marketing vizuri, sawa, ukifanya chako chochote unachokifanya, ni sana unakula ng'ombe mzima. Utashindwa kula mkia? Sio, unanielewa? Sasa watu wengi wanakula ng'ombe mzima, wanashindwa kula mkia. Yaani watu wengi wanawekeza sana kwenye biashara, lakini kwenye matangazo hawafanyi. Yaani hao wanafanya kwa kidogo sana. Sasa hiyo inasababisha biashara unaweza kuwa umewekeza hela nyingi lakini isirudi kwa uharaka. Kwa hiyo mimi naamini kwa hichi ambacho mmekifanya na kwa hawa watu wote ambao wamekuja. Nimeongeza mabalozi wengi sana tena wanasema ni by the word of mouth. Akitoka hapo aenda na msimulia mwingine, bana ile barber shop mimi nimeingia nimeiona. Sijafanya kweli huduma kwa sababu nilikuwa ni launching, lakini nimeingia nimeiona hakuna barber shop kali kama hiyo. Sasa hiyo inamfanya ule mtu mwingine huko huko aliko masikio yamuwasha na aseme kwamba kwa macho nataka nikaone hicho ambacho nakisikia.
Pendeza sana.
Asante mwanangu.
Na, nataka kufahamu unajivunia kitu gani kwa mtoto wako, binti yako?
Najivunia sana binti yangu. Kwanza ni mwanamke jasiri, ni binti anayejitambua sana, ni mpambanaji, na bado kikubwa zaidi anampenda Mungu na anamtegemea Mungu katika kila kitu chake.
Niambie tukio moja ambalo alikupigia simu analia, mama, hapa nimeshindwa. Hebu naomba mawazo yako kama mzazi. Moja tu.
Ni jasiri sana. Huwa anapiga simu anaomba mawazo, lakini sio kwa kulia kusema nimeshindwa. Hajawahi kusema ameshindwa hata siku moja. Anaweza akasema tu imetokea changamoto mama, kuna jambo hili na hili na hili, ninawaza kufanya hivi na hivi na hivi, unasemaje mamangu? Au labda mama, naomba uniombee, kuna jambo hili na hili na hili, lakini najua nitashinda. Umeona? Yaani hajawahi kuniambia kwamba mama, mimi naona nimekata tamaa au nimeshindwa. Kwa hilo kwa kweli Mungu amemjalia sana.
Tunamalizia mama. Wanasema ukiona mtoto mdogo mtundu, yani akiwa mdogo ni mtundu, ujue akiwa mkubwa huyu anakuja kuwa ni mtu ambaye anafika sehemu ya mbali. Hebu niambie alivyokuwa mtoto alikuwaje? Yuko haja kusumbua kweli shule na nini?
Sasa huyu ni tofauti sana. Yaani alivyo, ndo maana nikamuita Love. Yaani nilivyomuita Love sijawahi kujutia. Amekuwa love, loveness kweli tangu alivyokuwa mtoto. Huwezi kumsikia amegombana na mtu, huwezi kusikia, yaani hajawahi kuleta kesi. Kwamba umemwacha nyumbani uje umkute ametoka sijui ameenda wapi, haijawahi kutokea.
Kwamba anapiga wenzie sana.
Hapana, yaani huwezi kumkuta kwa jirani. Yaani kama shule, kama yuko boarding akitoka shule ni nyumbani. Huwezi kusikia sijui yuko wapi au amefika shule amechelewa, hapana.
Maneno machache kwake siku yake hii ya leo, unamwambia kitu gani mtoto wako? Nini aongeze, nini apunguze?
Kwa kweli mimi namuombea sana mwanangu. Naomba aendelee kupambana. Naiona kesho yake ni kubwa sana. Na mimi mama yake namwamini sana, niko pamoja na yeye kumuombea, kwa sababu Waswahili wanasema juhudi hazishindi kudra. Unaweza ukapambana, lakini pia msaada wa Mungu unatakiwa. Bila neema ya Mungu hatuwezi wenyewe. Kwa hiyo aendelee kumtegemea Mungu, Aendelee kuota ndoto kubwa zaidi ya hizi ambazo anazo. Sababu kadri ambavyo anaota ndoto kubwa na anamwamini Mungu, Mungu atamvusha, atafikia malengo yake.
Nikajua bado utasema nataka wajukuu wengi zaidi.
Wajukuu ni baraka, natarajia wajukuu wengi tu kutoka kwake. Na mimi niko tayari kuwapokea kwa mikono miwili na kwa shukrani.